Furaha kubwa tuko hapa katika ofisi za Jayrutty ambaye ni mzabuni wa jezi za Simba Sports Club, ambapo hii leo Jayrutty kwa kushirikiana na Simba Sports Club anakuja kukabidhi magari manne ya wachezaji wapya wa Simba Sports Club. Hii leo tunakabidhi gari kwa Libasse Gueye ambaye amejiunga nasi katika kipindi cha dirisha ndogo, lakini vile vile tunakabidhi gari kwa Anicet Oura ambaye naye vile vile alijiunga nasi kipindi cha dirisha dogo. Tunamkabidhi vile vile mlinda mlango Mamadu Tanja Kasali ambaye naye vile vile ni mchezaji wetu mpya alijiunga nasi kipindi cha dirisha dogo, bila kumsahau Ismail Traore naye vile vile tunamkabidhi ndinga yake mpya kweli kweli. Na siku mbili zilizopita tulimkabidhi Innocent Ino Loemba gari yake, naye anakuja kuichukua hilo. Kwa ujumla hapa tunayo magari matano aina ya Toyota Crown mapya kweli kweli, tunawakabidhi wachezaji wetu, na hii sio zawadi wala sio chochote. Hii ni sehemu ya mikataba ya wachezaji wetu hasa wa kigeni. Wachezaji wa kigeni kwenye mikataba yao iko sehemu ambayo tunatakiwa kuwapa usafiri kwa maana ya gari pamoja na nyumba. Tayari kila mmoja ana nyumba yake hapa maeneo ya Sea Breeze, wanapata upepo wa bahari, wanakula maisha mazuri, hawakai Mbagala, sio kama nakusema vibaya tima, lakini ndio uhalisia huo. Wanakaa Bahari Beach, wanakaa zao Mbezi Beach, wanakaa Sea Breeze, wanakula hewa safi, na kilichokuwa kimebaki ni kuwakabidhi magari yao hii leo, ikiwa ni sehemu ya mikataba yao. Unaweza ukauliza, mbona wanakabidhiwa wachezaji wa kigeni pekee wakati dirisha dogo waliingia wachezaji wengine kama Kibabage, mtu kama Baraka Mwangosi, wao mustakabali wao wa magari ukoje? Wachezaji wazawa wenyewe kwenye mikataba yao huwa wanasaini kupewa fedha ya kwenda kununua gari. Wachezaji wa kigeni kwa sababu ni ngumu kufika hapa tena, aanze kutafuta showroom, aanze kutafuta dalali Doto Magari yuko wapi, inakuwa changamoto. Kwa hiyo club inanunua magari kisha inawapa wachezaji, na magari hayo yanakuwa ni mali ya klabu. Akiondoka yanabaki magari hayo, wanakuja kukabidhiwa watu wengine. Na hili sio jambo jipya, ni jambo endelevu ambalo limeanza miaka na mikaka ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Na kwa nini tumeamua kuwapa magari mapya? Ni kwa ajili ya kuongeza thamani ndani ya klabu yetu na kuongeza thamani ya wachezaji wenyewe. Wachezaji wote hawa unaona wameingia dirisha dogo, wamechukua nafasi ya wachezaji wengine. Kwa mfano ameondoka Steven Desse Mukwala ambaye alikuwa na gari ameliacha, lakini klabu tukasema gari lile badala ya kumpa mchezaji mwingine Ino Loemba, wacha tukampe gari jipya kabisa, lile ambalo ameacha Desse Mukwala litafanyiwa utaratibu mwingine, litaendelea kuwa mali ya klabu. Ameondoka mchezaji Inspector Karaboue Chamou, ameacha chombo ya maana kweli kweli. Tukasema badala ya kumpa Anicet Oura gari hili, wacha tununue gari jingine jipya tumkabidhi Anicet Oura. Ameondoka Budo Joshua Mutale, tukasema badala ya kuchukua lile gari ambalo ameacha Budo na kumkabidhi Kasari, acha tukanunue gari jipya tumkabidhi Kasari. Hiyo ni kwenye kuongeza thamani ya wachezaji wetu, lakini kama haitoshi, tunafanya hivi kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Jayrutty ambaye amenunua magari matano aina ya Toyota Crown New Model na kuwakabidhi wachezaji wetu. Kwa yale ambayo yalikuwepo yatafanyiwa utaratibu mwingine wa klabu, na hawa wamenunuliwa haya magari mapya, wanakabidhiwa hii leo, watayatumia kwa kipindi chote ambacho watakuwa hapa Dar es Salaam wakiwa ni wachezaji wa Simba, na wakiondoka wanatuachia magari yetu, tunapanga mengine ya kuyafanyia. Jambo la msingi ni kwamba tunamshukuru na tunampongeza Jayrutty.
Kwa kufanya kazi kwa vitendo. Alituahidi hili atalifanya na amelifanya kwa kishindo cha hali ya juu. Wapi uliwahi kuona mzabuni anakabidhi magari matano kwa mpigo? Kwa mara ya kwanza Jayrutty amefanya hivyo, amekabidhi magari matano kwa mpigo kwa ajili ya wachezaji wa Simba. Na kila siku huwa ninawaambia wachezaji wa Simba ni wachezaji wa nyota tano, ni wachezaji wenye hadhi kubwa, ni masuperstar, ni wachezaji wazito, ni wachezaji wa daraja la juu, wanachezea klabu kubwa, na kwa mantiki hiyo wanastahili vitu vikubwa, wanastahili vitu vizuri. Na ndio maana hii leo tukasema badala ya kuwapa magari yale ambayo yalikuwa yakitumika na wenzao, acha tuwape magari mapya, ili hata wao wajue ya kwamba wapo kwenye klabu kubwa, hata fikra zao zifikirie mambo makubwa, hata kucheza kwao wacheze kikubwa, hata mafanikio ambayo wanakusudia kuyapa Simba yawe ni mafanikio makubwa. Kwa hii ni sehemu ya mikataba yetu baina ya sisi na wachezaji wetu, lakini ni sehemu ya kuwapa ujumbe ya kwamba hii ni timu kubwa, tunawafanyia mambo makubwa ili na ninyi mtupatie mambo makubwa. Na mambo makubwa ambayo tunahitaji kutoka kwao ni magoli, ni makombe, ni mpira mzuri, kila kitu ambacho kinahusiana na mpira wa miguu. Kwa hiyo ieleweke wazi, sio zawadi. Msije mkasema tumempa Libasse Gueye gari kwa sababu alimtesa mtu siku ile pale uwanja wa Amani. No, haihusiani. Tunampa Libasse Gueye gari kwa sababu ni mchezaji wa Simba na ni mkataba wake unataka hivyo. Msije mkasema tunampa Kasari gari kwa sababu siku zile hakupigiwa shuti hata moja. Hapana, ni mambo ya kimkataba. Msije mkasema tunampa Traore gari kwa sababu alimdhibiti yule striker wao hakufurukuta. Tunampa kwa sababu za kimkataba. Ni vema ikaeleweka wazi namna hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru tena tena Jayrutty kwa kuzungumza na kutenda yale yote ambayo tumekubaliana. Na tuliwaambia wanasimba kwamba safari hii tumepata mzabuni ambaye anafanya na kutenda, anafanya na kutekeleza, anaahidi na kutimiza. Na hii ni moja kati ya ahadi zake ambazo amekuwa akiziweka kwenye kuboresha maslahi ya Simba, kwenye kuifanya Simba ihame kutoka hapa ilipo kwenda kwenye ubora zaidi. Na yote ambayo aliahidi Jayrutty yapo kwenye pipeline ya kuyatekeleza, ipo kwenye mpango wa kuyafanya. Ameahidi kutuletea basi la kisasa aina ya Irizar. Hapa ninapozungumza na wewe, chombo iko Kumanyi, muda wowote inafika Dar es Salaam, na Simba inakuwa timu ya kwanza kutumia basi la kisasa la mwaka 2026. Simba Sports Club inafika hapa. Ameahidi mambo mengi ambayo yote atafanya kulingana na muda. Jambo la msingi, Jayrutty ana mkataba wa miaka 5 na Simba Sports Club, na haimaanishi ya kwamba yote ambayo ameahidi anatakiwa kuyafanya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wa mkataba wake au miaka 2 ya mkataba wake. Yapo mengine ambayo ameahidi atatekeleza mwaka wa mwisho wa mkataba wake, wala hiyo haimbani as long as yupo ndani ya mkataba wake. Wapo watu wamekuwa wakihoji vitu vingi, haiwezekani ndani ya miaka hiyo hiyo, ndani ya mwaka mmoja wa mkataba wako huo umeshatekeleza kila kitu. Hakunaga udhamini ama hakunaga uongozi wa namna hiyo. Jambo la msingi, tumpe muda, tuendelee kumuunga mkono ili ahadi alizotoa aende kuzitekeleza, kwa sababu ahadi alizotoa zina maslahi ya moja kwa moja na Simba Sports Club. Na sisi Simba ndio ambao tunapaswa kumlinda Jayrutty aweze kufanikisha malengo yake, na njia pekee ya sisi kumlinda Jayrutty ni sisi mashabiki wa Simba kununua jezi halali ya Simba Sports Club. Jayrutty hafanyi yote haya kutoka mfukoni. Ni tajiri ndiyo, ana hela nyingi, ana biashara nyingi, lakini kila biashara inatakiwa ijiendeleze yenyewe. Kwa hiyo biashara na Simba Sports Club itajiendesha kupitia biashara ya vifaa vya Simba Sports Club ambavyo ni jezi.
Sasa basi, nani mwenye wajibu wa kununua jezi? Ni sisi mashabiki wa Simba. Cha kwanza ni kununua jezi, lakini cha pili muhimu zaidi ni kununua jezi original za klabu yetu ya Simba. Tukifanya hivyo, miaka 3 ni mingi kwa Jayrutty, atakuwa ameshakamilisha ahadi zote, ahadi ya uwanja, ahadi ya ofisi ya kisasa, basi linakuja liko njiani, na mambo mengi yote ambayo ameahidi. Kama na sisi wana Simba tutakwenda kikamilifu ndani ya miaka hii 5 kununua kila kifaa cha Simba original, tutakuwa tumemsaidia pakubwa na atatimiza malengo yake. Na nichukue nafasi hii kutoa tangazo. Sasa hivi zimeanza kuuzwa jezi sokoni, ama zimeingia jezi sokoni, almaarufu jezi za pre-season. Niwatangazie wana Simba ya kwamba si Jayrutty, si Simba Sports Club ambayo imechapisha jezi hizo kwa ajili ya kuuza. Jezi za pre-season zilitolewa maalum kwa ajili ya pre-season, wamevaa wachezaji kwa ajili ya pre-season na hazijatolewa kopi nyingine kwa ajili ya kuuzwa. Ukiiona jezi ya pre-season tima sikilo, ukiiona jezi ya pre-season sokoni, mwana Simba, hiyo jezi ni feki. Jayrutty hajatoa kopi ya jezi za pre-season. Kwa hiyo ukiona jezi hiyo sokoni, nyekundu, bluu na nyeupe, ukiiona jezi hiyo sokoni, jua hiyo jezi ni feki. Na ukinunua jezi hiyo mwana Simba, maana yake wewe ndio mhujumu namba moja wa klabu yetu, na wewe ndio mhujumu namba moja ambaye unachelewesha maendeleo ya klabu yetu. Tunahitaji mambo mazuri ndani ya klabu yetu, na ili tuyapate mambo hayo lazima Jayrutty afanye biashara yake kwa 100% ili aweze kupata faida, faida yake agawane na Simba Sports Club. Kwa hiyo mwana Simba, usikubali kuvaa jezi feki, na sio tu kuvaa, kwenye magrupu nimeona picha hizo zikisambaa, sasa ziko madukani. Mwana Simba, usisambaze ujumbe wa namna hiyo, na kama unasambaza, sambaza kwa kuandika kwamba mwana Simba usinunue, hii ni jezi feki. Simba hatuuzi, hatujauza na hatutauza jezi yetu ya pre-season. Baada ya kusema hayo, najua hakuna maswali.